Okay. Nilikuwa najaribu kusema hapa. Unaona hapa mtu ikawa hapa mahali anasema hapa kuona nimepata juu. Si unaona ni 22%.
Mama, Joel amelewa.
Joel, sema nini wewe?
Joel amelewa.
Joel mmoja, Joel mimi namjua.
Eh, amelewa.
Eh, ako wapi?
Kaa hapa nje.
Wewe sijui niambie Joel gani ameenda. Joel wangu.
Amelewa.
Eh. Joel umelewa wewe. Oi Mungu. Joel tutafanya kama nguo sasa Joel.
Toa, toa.
Joel.
Toa.
Joel ndio unaniambia nitoe nguo wewe.
Ah, ache fungua mlango mimi.
Unataka nitoe nguo? Joel, nimeanza kutoa nguo miguu yako wewe.
Mimi
Joel wewe, hebu nisikilize Joel.
nilale.
Shamila, wewe.
Nilale.
Hebu ita baba yako kuja aone mtoto wake venye ameweza kuharibika. Joel. Joel, ulianza kulewa lini wewe Joel wewe?
Eh.
Joel, nikukataza kitu nikikwambia Mungu amenionyesha maneno ile unaenda kufanya si mzuri alafu unanitinganisha venye wewe ni mtu mzuri.
Wewe.
Kwenda kuona
Kijana yako ndio huyo amelewa.
Wewe.
ona mitatu sijui kama kunitama kama.
Wewe. Eh? Amka.
Nataka kulala.
Nisikie.
Unaona venye ndugu yenu analeta aibu hapa ati ameanza kulewa.
Niliwaambia Joel hawezi enda hospitali, ataenda kukunywa pesa.
Ulianza kulewa siku gani? Ulianza kulewa siku gani?
Wewe Joel utapesa hii nitoe nguo Joel wewe.
Sijalewa, sijalewa, sijalewa.
Nakuuliza ulianza kulewa siku gani?
Amelewa.
Hujalewa na unaanguka chini nini? Kizunguzungu.
Naona tu mkipoa elfu naanza kichwa
Sasa.
Kwanza penye ulienda hospitali uliambiwa nini?
inaanza.
Ulienda hospitali kwanza? Majibu sijapata. Eh?
Mbona venye ndugu yenu ananisumbua vile alafu mimi nangu aanze kunisumbua vile kama ndugu zenu. Ninyi watoto mnanisikiliza vizuri. Msipate ndugu yenu sawa.
Nilikukataza usimpe pesa wewe na kelele yako ukampatia pesa.
Na usinikaukie mdomo, unajua venye niko na hasira naweza nikakuchapa kofi sawa.
Wewe nini mnaulizana sasa? Nini mnaulizana? Huyu ni mlevi huyu. Hii mambo ni rahisi mimi.
Tumpeleke kwa nyumba basi alale mpaka.
Ni aliturukuna naye.
Hata anakufa ona.
Sasa tumwache hapo.
Wacha alale atena kufa.
Ona anakufa.
Wewe unaona mtu akufa wewe.
Chini yake anakufa.
Wacha alale, ikiisha kwa kichwa ataamka.
Mwache alale.
Eh,
Ikisha kwa kichwa atakuja.
wacha alale hapo. Mwacheni alale hapo.
Unajua mimi Niambia Mungu amenionyesha tu Joel barabara ile anaenda, mkondo ile anafuata si is not the right one.
Na kwa nini ulimpea pesa?
Joel tulimpe pesa ile hospitali. Joel ukiona penye yako afya yake si
Na ulijua Mungu alikuambia njia kenye anaenda na kwa nini kufuata?
yaani ni vile tu na mimi nilimwambia tu kweli nikamwambia mimi Mungu akinionyesha kitu inafanyikanga the real one. Akanianza kuniambia penye ho sijui niote pesa sijui niote nini.
Huyu mtoto hii mambo yote sisi tujiandae sana.
Nyinyi wenyewe ndio mko na shida.
Ni kama hajaanza sana.
Hawezi kunywa pombe saa hii. Huyu ni kunywa anakunywanga. Leo imetokea.
Alafu tena unajua si ati ameanza kukunywa, nilikuwa ameanza kukunywa.
Anakunywanga, amejificha.
Angekuwa amelewa hivyo kabisa, angekuja tu amelewa. Hii ni kama kitu amezoea tu. Alafu naona nguo kenye amevaa. Mtoto kweli amenishinda akili, amenishinda
Ameuza
Amevaa nguo za huko.
akili.
yake.
Yaani kijana yangu mwenyewe anaanza kunishinda akili mapema. Ni kweli ama sijui nipigie tu maskari simu niwaambie tu kweli kijana.
Sasa maaskari watakusaidia nini?
Wakuje tu wamshike tu wampige tu kiboko pengine ataacha. Mimi napiga simu baba Joel.
Sasa ukipiga na ndio ulifanya kalewa.
Mimi ndo nilifanya.
Eh.
Unajua niko na hasira huyo mtoto na nitakuchapa. Unajua nini?
Ulimpea pesa kwa nini?
Wacha tu niko na stress sana usiniongeleshe hata sasa. Achana na mimi nilale hapa.
Apigie au basi wakuje wanishike. Lakini mimi naenda naye.
Ndio ni wapi?
Mimi wanampeleka.
Lakini mama usipige.
Sigi. Lakini msifuate mkondo wa kijana sawa.
Watu unaona Unaona watoto yako.
Lakini kijana wangu tu mwenyewe, yani sina kijana mwingine, sina mbele wala nyuma, lakini ananifanya hivi. Na nimemuadvise, si sijamuadvise.
We.
Kila saa nampeanga tu advice.
Kwani hapo uliongeza pesa ya majani?
Ona una sasa anaruka kwa.
Tena ache ujinga wewe.
Karibu. Habari yako mama? Nzuri kabisa mtoto wangu. Sasa poa. Uko poa?
Niko poa.
Na habari ya Joel? Joel ako mzima. Na si nilikwambia ukataze uachane kutembea naye, bado unatembea naye.
Mama, unafuatilia nini maisha ya watu?
Nataka tu kujua.
Joel ako mzima.
Si nilikwambia achana naye, alafu kuna watu wanakujanga huku na magari. Nitakupatia.
Mama, sio achana na maisha ya watu. Joel, sasa Joel anakuhusu na nini mama?
Si mimi nataka kuona ni mlevi, hakuna kitu atakusaidia.
Joel, mimi kumwacha.
Mm.
Nampenda.
Kitu gani nafanya unapenda Joel?
Mama, acha kufuatilia maisha yangu.
Watu wanakuja na magari, ma Probox, yani vitu ziko mtoto wangu. Acha naenda kupatia kabuku sawa.
Mama, yeye acha kufuatilia maisha ya watu.
Ah, hiyo ni madharau sasa unaamka mbele yangu unaenda.
Umenichosha na maisha. Mama, achana kufuatilia na maisha yangu.
Ni sawa.
Kumbe sijafika kwa ukuta. Oh, ndio sasa. Hapa. Yep. Oh, napotea mimi. Napotea. Tena. Hapo watafungua mfungui. Baby. Eh. Ah. Kotei. Kotei.
Baby.
Sema kote.
Tena nikokote.
Kote. Kote ndio tuongee. Ah!
Yaani umelewa.
Valishe. Elewa. Ona ni
Sasa nikuvalishe.
Eh. Valisha ni bwana.
Bibi situlie. Unataka nikutoe macho kwa kipofu?
Eh, ah, valisha. Sasa baby, hizi kitu kama hiyo sasa yani.
Yaani hapo sasa lakini baby kulewalewa.
Ndio kitu kama hiyo sasa yani. Umefanya?
Sipendezi naye.
Sasa wewe unataka kujua mimi mambo ya kulewa, wewe unataka kujua sana niseme hivyo sasa.
Wewe unataka mimi niko mzima au mambo ya kulewa? Sasa nikwambie hivi kwa taarifa yako, yani sasa unajua wewe unijui yani. Wewe uchangamke, mimi naenda za kwangu huko. Unasikia?
Nakuongelesha baby. Leo unakaa una furaha, sijui tatizo.
Unajua mama Pima yani akanachelewa huku.
Ati mama Pima anachelewa.
Hajaniona yani hajaniona.
Hajakuona.
Eh, yani kapi ya. Nizinga?
Miezi yako mitatu.
Nicha.
Baby, wataka mchezo.
Yaani mimi
Ai. Utaya hata utani.
wewe uchangamuke basi, mimi naenda za kwangu huko yani mama Pima ana.
Surprise.
Ah, wewe mama za surprise unanipea unipei basi.
Ah, baby, leo unibambi.
Ah. Unipee weka za kwangu basi. Njoo weka.
Ongea vizuri kwanza.
Ah. Sasa baby baby sasa yani unanizingua mimi mwanangu. Unanichelewesha.
Yaani hiyo ndo jina nilikuwa natafuta. Hiyo ndo jina nilikuwa natafuta.
Gani?
Baby, baby.
Sasa ndio hivyo sasa yani nimekuwekea mfuko ukuweke basi kwa.
Yaani nakwambia baby.
Unaweka ya nyuma ya mbele.
Hey.
Unaweka kwa mfuko ya nyuma ya mbele unaweka.
Baby shika.
Ah. Unaweka kwa mfuko ya nyuma ya mbele.
Surprise. Yote yote yote. Hii jinsi unavyoniona hivi nanuka mihela, mihela.
Ah, na umevaa vibaya usemangi. Yaani ngo usemangi umevaa vibaya.
Na nimekuwa nakwambia baby saa hii.
Sasa unaona hivi sasa.
Yaani baby nilikuwa nakwambia hivi.
Sasa ndio hivyo sasa yani.
Na baby shati.
Hilo nilinunua si nilikwambia nenda.
Kwingine ukijua unakuja kuniona usivai shati.
Sasa basi wewe kwa hii. Kwa hii ama ya hii ama una ya nyuma.
Itikia kwanza baby. Surprise.
Ah, hiyo ni milioni. Hiyo ni milioni.
Surprise. Yaani
Ndio hivyo sasa. Sasa una hizi ngoja unakuwa na mbio ngoja kwanza yani.
hizi
Mpaka nizikague yani nijue ni ngapi hizi.
zinaenda kwa hii mfuko, then hela hizi pia
Fanya hivi. Fanya hivi kwa taarifa yako. Wewe basi mwenyewe ziweke yani.
iko sawa? Iko sawa?
Ziweke. Ndio sasa hapo ndio sasa.
Iko sawa.
Hapo sasa. Sasa unajua ingine umeka hapa hapa hapa, unaweka ingine nyuma huku.
Na hizi zingine hapa.
Ndivyo sasa fanya hivi. Mimi sasa niondoka. Kwa taarifa yako yani utaniona.
Hata sitakuona.
Uniona.
Baby, wewe maneno ya ulevi uwachenge saa zingine.
Ah, je, mnaniona?
Unakaa yaani
Lakini sasa shida ni moja.
tutaonana, bye, tutaonana. Bye.
Ni bora ni hela.
Hey.
Ndio mshale.
Unatoka wapi?
Nimetoka Nakuru.
Fanya nini?
Hai maswali ya kuniuliza. Sasa jaribu kumaanisha hivi hata siwezi ongea na marafiki zangu.
Marafiki yako gani? Waume wa kike?
Yaani wote nina rafiki wa kila aina.
Mimi mwepesi wa viganja mimi hadi mimi.
Na hali nakwambia,
Nitakupa.
utanipanda kichwani.
Sikiza.
Kwa taarifa yako,
Kwanza dada wakati alitoka hapa aniambia nikuchunge. Sasa hizi umeanza kunisumbua.
wewe ukitaka mpigie simu, mpigie simu.
Fanya hivi. Kuanzia leo Ali. Kuanzia leo nitakupiga. Kutoka enda.
Yaani mimi hivi
Nataka kupigana nami. Hebu toka naenda.
siwezi pigana na wewe, lakini utajiju raundi hii.
Usirudi hapa. Shetani mkubwa wewe.
Pita kule, pita huko.
Joel, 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 Joel.
Ah, una shida gani na wewe?
Nilikataa story ya kulewa.
Una shida gani?
Joel, Joel.
Una shida gani? Ah,
Wacha kulewa. Joel, iko na madhara.
hadi nikudare.
Ah, iko na madhara.
Mimi mambo ya kudara. Dara hapa mimi ndio sitaki sasa yani.
Joel, nakukataza story ya pombe. Wacha, itakuua.
Una sasa ni kukutana na wanawake wengine hapa ujielewe mambo ya kudara hapa mimi sitaki yani sasa.
Joel, nakwambia itakuwa mimi sitaki pombe.
Mimi usinizungue, yani usinizungue sasa yani.
Joel, nakukataza story ya pombe, itakuua.
Sasa baada ya pombe basi wangapi basi wamekufa kufa yani kwa sababu ya pombe.
Ndio ni wengi lakini wacha pombe Joel.
Siwezi waache yani sasa hapa.
Wacha pombe.
Unajua sasa na muda wangu ya miezi mingapi mitatu.
Hata kama ni miezi 3, wacha pombe itakuua.
Sasa wote wewe twende bwana, wewe unazingua zingua.
Sitaki kupoteza na nakupenda.
Ona nizingua zingua mimi.
Ona mama ya midomo nazo. Wakupendi? Kwani inawasumbua?
Mtu mrefu mwacheka na hata kiniacha kwani ndo mama ya midomo tu ni refu.
Ndio wachape yani, mimi nawaambia yani nyinyi. Mbavu kabisa nyinyi. Nataka kuniharibia hapa. Ina mnanifanya nacheza na pesa benki kabisa. Sasa twende bwana.
Twende.
Sasa nakwambia yani sasa wewe kwambianga yani wewe yani.
Twende.
Wewe jui. Yule bwana wanawake wajinga sasa unaona huko.
Oh.
Fanya hivi sasa yani mimi sitaki unipoteze muda yani wewe. Unanipata?
Pata vizuri.
Hii ndio njia ya kwenda kwenyu kwenu. Wewe enda za kwenyu wale.
Ah, acha mimi niende zangu bana.
Hivyo basi tuonana yani. Nisumbua stay bwana. Wewe sumbua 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 sumbua. Wewe vitu gani?